Kusikiza neno kutoka kwa ndugu yangu wa agano, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa maombi.
From my covenant brother, a man of God, a man of prayer. Hallelujah.
Haleluya, jina la Bwana lisifiwe.
Praise the name of the Lord. And I pray that we stand up.
Naomba kwamba tukasimame.
If you're seated, kindly in the name of our Lord, let us stand up.
Kama umeketi kwa jina la Bwana, tafadhali simama.
I want to encourage you that by the end of this session,
Nataka kukutia moyo, mwisho wa awamu hii
your life will not be the same.
maisha yako haitakuwa sawia.
Just let your heart be opened
Moyo wako uwe umefunguka,
and things will begin to change.
mambo itaanza kubadilika.
So give a mighty hand clap to the Lord as we welcome the man of God, Apostle Kalai Simon King.
Sasa patia Mungu makofi mazuri.
Hallelujah. Somebody shout Jesus.
Mtu aseme Yesu.
I hope you still remember the prophetic game that we had yesterday.
Na nadhani mnakumbuka ule mchezo wa kinabii ambaye tulikuwa naye.
Wave your hands if you're in the house with me this hour.
Punga mikono yako kama uko pamoja nami.
And those of you who were not here yesterday in the morning,
Wale ambao walikuwa hapa jana asubuhi,
you missed out. We were taught about a prophetic game.
kwamba mlikosa wale ambao hamkukuwa kwa sababu tulifundishwa mchezo wa kinabii.
And the prophetic game has to do with your involvement whenever you are sitting under the voice of the vessel of God.
Mchezo huu unahusiana na kuunganika unapokuwa katika ibada.
If you are here, say yes, Lord.
Ukiwa hapa sema ndio Bwana.
Those of you who were not here couldn't get it because sometimes we are late to respond.
Saa zingine tunachelewa kuitikia.
And whenever you are late to respond, it's a sign that before you get to where God is taking you, somebody may have taken what belongs to you.
Saa zingine unapochelewa kuitikia inamaanisha mtu mwingine amechukua kile ambacho ni sehemu yake.
I also demonstrated, we did a demonstration here where I was holding a bottle of water and I was asking, who wants to drink?
Na pia nikapeana mfano nikishika chupa ya maji nikauliza ni nani anayetaka kunywa.
And a lot of people raised their hands and said, yes, I want to drink.
Na watu wengi waliinua mikono wakasema ndiyo twataka kunywa.
So I requested them to bring me a bottle and a glass of, what do you call it, a cup.
Nikaomba waniletee kikombe nikaeka maji.
So when they brought the cup, I started pouring the water.
Wakati walileta kikombe nikaanza kumwaga maji.
And I said to them, drink.
Nikasema kwao kunywa.
And they were all standing there.
Na wote wakiwa wamesimama na maji yakiwa yanamwagika.
And the water was pouring. So I had to pause to tell them this.
Na nikanyamaza ili niwaambie hii,
That you don't sit or you don't just stand to expect.
huwezi kaa na ukitarajia,
But you place a demand and you make a move.
lakini unaweka hitaji na unafanya kusonga.
If you heard me, can I get amen here?
Kama umesikia sema amina, niweze kupata amina.
Can I get amen here? So that is how it is in the house of the Lord.
Ndio maana hivyo tunakosea katika nyumba ya Mungu.
This week is going to be a week of impartation.
Juma hili itakuwa juma la upachiko.
Hallelujah. There is so much grace in the house here.
Haleluya. Kwamba kuna uwepo mwingi katika nyumba hii.
And so please learn to participate in whatever we do in the presence of the Lord.
Sasa jifundishe kuhusika kwa kile tunafanya katika nyumba ya Mungu.
Always be the one to respond.
Siku zote kuwa mmoja wa ambaye unaitikia.
Always be the number one to take a lead in something.
Kuwa wa kwanza kwa sababu ya kuchukua hatua.
If you're here, let me see your right hand.
Ukinisikiza sema amen.
Say, thank you, Jesus.
Sema asante Yesu.
I can't hear from you. Say, thank you, Jesus.
Sema asante Yesu.
I always believe in one accord because we don't want to finish this conference and then some of you go back the same.
Na napenda tukienda roho moja kwa sababu sitaki tumalize na mrudi vile mlikuja.
There are times when we are praying, we don't hear the voice of some people in the house.
Kuna wakati mwingine tukiomba hatusikii sauti ya watu wengine katika ibada.
But sometimes, or most of the time, they are the very people that have got the serious issues.
Kuna wakati mwingi unapata wale hawaitikii ndio wana mahitaji makubwa.
And so today, I want you to release yourself.
Na sasa leo nataka ukajiachilie.
Whatever that we are doing, you do it as well.
Chochote tunafanya pia shiriki.
If you are here, say Jesus.
Ukiwa hapa sema Yesu.
If you are here, say Jesus.
Ukiwa hapa sema Yesu.
If you are here, say Jesus.
Sema Yesu.
Hallelujah. Give the Lord a clap offering wherever you are.
Haleluya. Pigia Bwana makofi mazuri.
Jesus Christ. Yes, you must stretch your hands to the altar.
Inua mikono yako kuelekea katika madhabahu.
And the instrumentalist, you must get one specific keyboardist or instrumentalist who gets to understand the flow of the minister,
Na pia tunahitaji mcheza vyombo awe mmoja ambaye anaelewa mtiririko wa ibada,
so that there will not be changes in the mood.
ili kusikuwe na mabadiliko katika hisia ya ibada.
When you get to understand how a minister ministers,
Na ni vizuri kuelewa vile mhuduma huhudumu.
you will be able to follow him.
Utakuwa na uwezo wa kumfuatilia.
So as I'm about to deliver The word of God.
Vile karibu ninaachilia neno la Mungu.
I want you to follow me.
Nataka unifuatilie.
Stretch your hands to the altar in the name of Jesus.
Nyosha mikono yako madhabahuni.
Say, in the name of Jesus.
Sema kwa jina la Yesu.
Now listen, the Bible says in the book of Psalm 119 that the word of the Lord is a light, is a lamp to your path and a light to your path.
Kwamba neno la Mungu linasema katika Zaburi kwamba neno la Mungu ni nuru na ni mwanga kwa njia.
It is a lamp to your feet and a light to your path.
Ni taa miguuni na mwanga kwa njia yako.
I want you to open your mouth now.
Nataka ufungue kinywa chako sasa kwamba ee Bwana, wacha neno liwe taa kwa miguu yangu, kwamba taa kwa miguu yangu.
That, oh God, may the word become a lamp to my feet. A lamp to my feet. Say, oh God, let the light of the word reflect over my life.
Sema ee Bwana, wacha mwanga uangaze juu ya maisha yangu.
In the name of Jesus Christ.
Jina kuu la Yesu.
Say, my Father, my Father, as I lift my hands up under this anointing, let the light of the word reflect in the name of Jesus.
Baba yangu, Baba yangu, ninapoinua mikono yangu juu juu ya upako huu, wacha mwanga wa neno angaze kwa jina la Yesu.
Say, my Father, my Father, right now in the name of Jesus, as I clap my hands to pray, let the light of the word illuminate in my life.
Baba yangu, Baba yangu, sasa kwa jina la Yesu, piga makofi nikiomba, wacha mwanga wa neno kaangaze ndani ya maisha yangu, wacha kuwe na mwanga ndani ya maisha yangu.
Let there be light in my life today. Come on, clap your hands and pray.
Piga makofi ukiomba, piga makofi ukiomba, wacha kuwe na mwanga, wacha kuwe na mwanga.
Clap your hands and pray. Let there be light. Clap your hands and pray. Clap your hands and pray.
Piga makofi ukiomba, piga makofi ukiomba, piga makofi ukiomba, piga makofi ukiomba.
Clap your hands and pray. Clap your hands and pray. Clap your hands and pray. Declare, let there be light.
Tangaza mwanga, tangaza mwanga, tangaza mwanga.
Let there be light. Don't be a spectator. Pray. Clap your hands and pray.
Piga makofi ukiomba.
In the presence of the Lord, there is deliverance and fullness of joy.
Katika uwepo wa Mungu kuna ukombozi.
Clap your hands and pray.
Piga makofi ukiomba.
Let there be light.
Wacha kuwe na mwanga, wacha kuwe na mwanga, wacha kuwe na mwanga.
Let there be light. Let there be light. Come on, pray, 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 pray.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba,
Come on, pray. Come on, pray.
endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
God is sharing somebody now. Let there be light.
Wacha kuwe na nuru, nuru maishani mwangu, nuru kwa jamii yangu, nuru katika huduma, katika dakika moja.
Light in my life. Light in my family. Light in my ministry. Come on, in the next 1 minute, amplify your voice.
Inua sauti yako, inua, piga makofi ukiomba, piga makofi ukiomba, piga makofi ukiomba, piga makofi ukiomba, piga makofi ukiomba.
Amplify your voice. Clap your hands and pray. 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 Say, I receive directions through the delivery of the word.
Sema napokea kupitia kwa neno la Mungu, maisha yangu ninapokea katika jina la Yesu, kwa jina kuu la Yesu.
My life receive directions through the word. In the name of Jesus.
Shamarara. Katika jina la katika sauti yako tena kwa muda mfupi, katika jina la Yesu.
In the next 20 seconds, lift your voice and pray, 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 pray.
Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, that God, you help somebody today.
Saidia mtu leo.
Rokoto shakapalababa. Lepalakapakapapa. Lekepekepe. Lift your two hands up and tell God that, oh God, I need a word.
Inua mikono yako miwili juu.
I need a word.
Sema Bwana, ninahitaji neno.
Come on, open your mouth and say, God, I need a word.
Sema Bwana, nahitaji neno.
He that asks and receives.
Yeye anayeitisha anapokea, anayetafuta anapata.
He that seeks finds.
Akata riki.
I need a word. I need a word.
Nahitaji neno, nahitaji neno, nahitaji neno, nahitaji neno, nahitaji Rakaya
I need a word. I need a word. I need a word. I need a word. You need a word. You need a word. Jepalababa. Jepalababa. Jepalababa.
Ikobali Shekete Rakaya
Jepalababa. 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 Jepalababa.
Kwa jina la Yesu.
The Lord bring a word. A word that will turn your life around.
Bwana alete neno la kubadilisha, neno la Bwana.
The word of the Lord. Let there be a word.
Wacha kuwe na shaka.
Word that shall be. Thank you, Jehovah God.
Asante Jehova Mungu. Ikota mama mama Sheluka ya Likotokotokoto.
In Jesus' precious mighty name we pray.
Kwa jina
Lift your hands up to the heavens, stretch your
naomba inua mikono yako juu mbinguni,
and whatever you hear, you declare the loudest amen.
na chochote unasikia unatangaza na amina.
May there be light over your life today.
Sema amina.
Let there be light over your life today. Let there be light in the house today. Let there be light in your ministry today. Let there be light over your family today. Let there be light over your finances today. In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Somebody shout the loudest amen and amen.
Sema amina kwa sauti kubwa.
Celebrate the goodness of the Lord.
Pia Bwana.
Glory be to To happen.
Tingiza mtu na mwambie karibu inatendeka.
Shake somebody and tell the person it's about to happen.
Tingiza mtu mwambie karibu inatendeka.
Hallelujah.
Haleluya.
Come on, I want you to celebrate yourself.
Nataka ukajishukuru, jishukuru mwenyewe.
Celebrate yourself. Celebrate yourself. Glory. Please be seated in heavenly places.
Keti mahali pazuri.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
I want to bless God for
Nataka kubariki Mungu kwa sababu kwamba ni inaadhiri.
the powerful session. And so whenever you fail in your leadership role,
Wakati unashindwa katika jukumu lako la uongozi, umeshindwa kwa mambo yote.
you have failed in all. I want to bless God for that deep teachings.
Nataka kushukuru Mungu kwa hiyo mafundisho ya kindani.
If you heard me, say amen to that.
Kama umenisikiza sema amina.
I will take this opportunity to honor God's grace in the house.
Nataka kuchukua nafasi ya kuheshimu neema za Mungu katika nyumba.
Blessing God for the set woman of the house.
Kubariki Mungu kwa sababu ya mtumishi wa Mungu wa mahali hapa.
Blessing God for what he's doing with the woman of God.
Kubariki Mungu kwa kila anatenda kupitia kwa mtumishi wa Mungu.
Blessing God for leadership in the house.
Kubariki Mungu kwa sababu ya uongozi katika nyumba.
And blessing God for the headship of the leadership
Na nabariki Mungu kwa sababu ya aliye mkuu katika uongozi,
in the person of the husband of the set woman of the house.
katika aliye mume wa mtumishi wa Mungu katika nyumba hii.
We give God the glory for his life.
Tunapatia Mungu utukufu kwa ajili ya maisha yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's celebrate grace in Jesus' name.
Wacha tupatie Mungu makofi mazuri.
It is not everybody that has got that heart.
Na si kila mtu ana moyo wa aina hiyo.
He is a man I love so much.
Ni mtu ninampenda zaidi
And we share a lot of jokes together when we are.
na tunashiriki utani zaidi tunapokuwa pamoja.
Praise the name of the Lord. I want to bless God for all pastors that are currently here.
Jina la Bwana lisifiwe. Nataka kumshukuru Mungu kwa wachungaji wote ambao wako pamoja nasi.
We salute the grace upon your life.
Tunaheshimu neema juu ya maisha.
I want to bless God for any leader that is seated there.
Nashukuru Mungu kwa kiongozi yeyote aliyeketi.
And I know God will visit you today in the name of Jesus.
Najua Bwana atakutembelea katika jina la Yesu.
And so, Father, we thank you for the word that is about to be given to your people.
Na Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neno ambalo karibu tunaliachilia kwa watu wako.
Let there be, oh God, clarity.
Wacha kuwe na unena.
Grant me the precision of speech.
Nipatie uwezo wa kunena,
Grant me, oh God, the wisdom how to divide the word of truth.
nipatie hekima jinsi ya kuligawanya neno la ukweli,
For there are different breeds in the house.
kwa sababu kuna vitu nyingi katika moyo.
So I ask for enablement in the name of Jesus.
Tunauliza kwa uwezesho kwa jina la Yesu kwamba Mungu wewe unachukua usukani, nena na watu wako katika jina la Yesu.
That God, you will have your own way. Speak to your people in Jesus' name. Can we all say amen?
Yote sema amina.
Clap your hands for Jesus.
Piga makofi yako kwa Kristo.
I'm going to be very brief at this hour.
Nataka kuchukua muda mfupi kama lisali moja.
Not forgetting to bring you greetings from my beloved wife and family.
Sijasahau kuwaletea salamu kutoka kwa mke wangu mpendwa na familia.
Hallelujah. Thank you for celebrating them.
Asante kwa sababu ya
Pastor Sonia,
mtumishi wa Mungu Sonia
who by the grace of God is nominated, is the current best teacher in South Africa, who is being celebrated.
ambaye alipewa tunuku ya kuwa mwalimu bora katika taifa la Afrika Kusini.
I thought you were going to clap for her. Praise the name of the Lord. It has been a journey, but we've seen the hand of God.
Hii imekuwa safari na tumeona mkono wa Mungu.
Amen and amen.
Amina, amina.
Some people were asking that, how did you do that?
Na mtu anaweza jiuliza ni jinsi gani ilitendeka hiyo, na nikasema si sisi, ni Mungu.
I told them it's not us, it's God. I want to say this to encourage you.
Nataka kusema hii kukutia moyo.
When I married my wife, people thought it was a mess.
Watu waliponiona nimeoa wakaona kumefanyika makosa, hawakuona maisha ya baadaye pamoja nami.
They did not see a future with me and her. But in December, we are celebrating our 10 years anniversary.
Lakini mwezi wa 12 tunasherehekea miaka 10 katika ndoa.
This is what God is able to do.
Mungu ana uwezo wa kutenda.
Because we committed our lives, our marriage into the hands of God.
Tulikabidhi maisha yetu, ndoa yetu katika mikono ya Mungu.
The work has not been just the strength of man, but the strength of God.
Mtembeo huo haitakuwa nguvu za mwanadamu, lakini nguvu za Mwenyezi Mungu.
Like Apostle Alain was saying, we
Vile mtumishi wa Mungu Aleni alikuwa anasema, tuna milima na mabonde yetu, lakini kwa yote tulimwamini ya Mungu.
our ups and downs. But in all, we trusted God. When things became very tough and rough,
Kati mambo yalikuwa magumu na mabaya, nilimwambia mke wangu
I said to my wife, few months before the appointment,
kwamba wachache ndio wakafuata katika
I said to her that God is about to do something for you
kati Mungu karibu ako karibu kutenda jambo,
that will change your thinking about God, that will make you forget all your miseries.
kwamba atabadilisha mtazamo wako kuhusu Mungu, atafanya usahau mambo yako yote.
She contested for this role of a best teacher in South Africa.
Alisimama katika uchaguzi wa mwalimu bora taifa la Afrika Kusini.
And ladies and gentlemen, I'm saying this to encourage you.
Nasema hii kukutia moyo.
The Bible says where men are cast down, there is a lifting up.
Na Biblia inasema wakati wanadamu wamewekwa chini kuna kuinuliwa.
She contested from the district she
Alisimama katika wilaya akashinda.
She went to the circuit, she won.
Akaenda katika kiwango kingine akashinda.
She went to the provincial, she won.
Akaenda katika mkoa akashinda.
And then she went to the nationals.
Akaenda katika wango kitaifa.
And she came out as the best teacher in South Africa for grade R.
Akatoka kama mwalimu bora katika Afrika Kusini.
This is the doing of the Lord.
Haya ni matendo ya Mungu.
I stand here as an evidence of such, that that same God will do it for you in the name of Jesus Christ.
Asimama kama ushahidi wa sema Bwana atakutendea kwa jina la Yesu.
I said that same God will visit in the name of Jesus Christ.
Bwana atakutembelea kwa jina la Yesu.
Tell your neighbor, God is in the neighborhood.
Ambia jirani yako kwamba Mungu yuko karibu nawe kwa jina la Yesu.
Amen. What God has done has strengthened us so much.
Mungu amefanya hiyo, imetutia nguvu.
And I believe you're going to be strengthened as well.
Na pia ninajua pia utatiwa nguvu kama sisi.
Amen.
Amina.
This morning or this afternoon, I want to be very brief with you.
Nataka kuwa kwa ufupi sana pamoja nawe.
I am working with you on a subject, the reformer's heart.
Ninaongea na wewe kuhusu mada ambayo inaitwa moyo wa mtu ambaye anabadilisha.
The heart of a reformer.
Moyo wa mtu wa kubadilisha.
Who is a reformer?
Ni nani huyu anaitwa mbadilishaji?
Someone who plans
Mtu ambaye anabadilisha.
or supports changes
Mtu ambaye anaunga mkono mabadiliko ama mipangilio.
or systems. Anyone that plans, any man with an intention to promote change, to promote adjustment of systems,
Mtu ambaye anapanga. Mwanamume yote na makusudi ya kuunga mkono mabadiliko, ya kuunga mkono mabadiliko ya mifumo,
to bring glory and splendor,
ya kuleta utukufu na heshima.
that is what we call a reformer.
Huyo ndiye anaitwa mtu wa mabadiliko.
It has to do with two words,
Inafanya na watendaji, watu ambao inaanza na herufi ya R na O, na mtu anaunganishwa na hayo maneno.
a prefix, re, form, and then a person attached. So a reformer is a person who reforms something.
Inamaanisha kwamba reformer ni mtu ambaye anabadilisha kitu.
This afternoon, we are here in the presence of God.
Jioni ya leo tuko katika uwepo wa Mungu.
You need to understand that your life has to be reformed.
Unahitaji kuelewa maisha yako lazima yabadilishwe, huduma yako lazima ibadilishwe,
Your ministry has to be reformed. Your family life has to be reformed.
maisha ya familia yako lazima ibadilike.
Why do I need reformation?
Ni kwa nini nahitaji mabadiliko?
Because life is dynamic, life is not static.
Kwamba maisha yako katika viwango mbalimbali na tofauti tofauti,
And that is why if your life is not prone to changes,
kwamba maisha yako kama haiko katika nafasi ya kubadilika, kama hakuna kitu kinabadilika ndani ya maisha yako,
if there is nothing changing about your life, you don't see new people coming to your life.
huone watu wageni ndani ya maisha yako,
The only thing that brings attention
kitu ambacho kinaleta mvuto
is the beautiful changes that your life experiences.
ni mabadiliko mazuri ambayo maisha yako inapitia.
Our anchor scripture for today
Kwamba kifungu chetu kikuu katika siku hii
is Ezekiel 22 verse 10.
ni Ezekieli 22 mstari wa 10.
Because of time, I'll paraphrase the scripture.
Kwa sababu ya muda nitaisema kwa ufupi,
Now, the state that God searched for a man
na kwamba nafasi ambayo Mungu alitenga kwa sababu ya mwanadamu
to build up a wall and stand in the breach.
kujenga na kusimama katika daraja.
Look at me, look up here, everybody.
Itazame kila
God, according to Ezekiel 22,
Mungu kulingana na Ezekieli 22 alikuwa anatafuta mwanadamu.
was looking for a man. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
God was looking for a man.
Mungu alikuwa anamtafuta mwanadamu.
Now, in this scripture, somebody may ask, just like God asked Adam in the Garden of Eden,
Katika hiki kifungu mtu anaweza uliza, kama vile Mungu alimuuliza Adamu katika bustani ya Edeni.
we know that God is omnipresent.
Tunajua Mungu yuko kila mahali.
God is everywhere.
Mungu yuko kila mahali.
God is omnipotent.
Ni Mungu anapatikana eneo lolote.
All-powerful God.
Ana uwezo wote.
He's the God of omniscience God.
Yeye ni Mungu wa kila fahamu zote.
He knows all things.
Anajua mambo yote.
So in context, why would God be searching for a man?
Katika ndani ya mada hili kwamba Mungu alikuwa anamtafuta mwanadamu.
Hello? Look at, hello?
Hai, hai, hai.
Hello? God that is everywhere
Mungu ambaye yuko kila mahali
is now searching.
na sasa anatafuta.
God is looking for.
Mungu anamtafuta.
Now this scripture in context suggests that people had separated from the work of God.
Hiki kifungu katika ufupi inasema kwamba watu walikuwa wamejitenga na neno la Mungu.
Being in church does not mean you are in God's presence.
Kuwa katika kanisani haimaanishi kuwa katika uwepo wa Mungu.
The name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And so this God that we're talking about here
Na hiki kinachosemwa hapa,
was not looking for somebody that will be pushed by the man of God.
hakutafuta mtu ambaye wa kusukumwa na mtumishi wa Mungu.
God was no more looking for somebody that the apostle of God would say, hey, twende, twende, let's go to the house of God. No.
Mungu hakumtafuta mtu ambaye anapembelezwa kuja katika nyumba ya Mungu.
The Bible says there was a time in heaven
Biblia inasema kulikuwa na wakati mbinguni
and there was an hour of silence
na kulikuwa na masaa ya kimya,
when God wanted somebody to stand in the gap
kati Mungu alitaka mtu wa kusimama kwenye pengo katikati ya uungu na wanadamu.
for humanity and divinity. The Bible says there was silence in heavens.
Biblia inasema mbinguni kulikuwa na kimya, na Yesu akasema kwamba Baba, hapa nipo, nitume.
And then Jesus said, Father, here I am, send me. Isaiah availed himself.
Kwamba vile walijitolea, kwamba walikaweza kupatikana.
John the Baptist availed himself. So God was not actually saying that I cannot see you.
Mungu hakuwa anasema kwamba hajawaona,
But God was actually seeing you.
lakini Mungu alikuwa amemuona kile ambacho Mungu alitaka,
But what God wanted is what is missing in the church today.
kile ambacho hakiko kanisani leo, uhiari.
The willingness. The Bible says if you are willing and obedient, you will eat the best of the land.
Biblia inasema kwamba ukiwa na hiari na utiifu utakula mema ya nchi.
And so this afternoon here, we want to bring to our notice.
Na hii mchana wa leo tunataka kuleta katika ufahamu wetu,
We want to come to a place of understanding.
tunataka kufika maeneo ya kuelewa,
We want to come to a place of knowledge
tunataka kufika kiwango cha kutambua,
that we will be able to define.
na tukaweze kutafsiri, tukaweze kujua ni nani huyu mbadilishaji.
We will be able to know who a reformer is. Not just a reformer, but the heart of a reformer.
Si mbadilishaji tu, lakini moyo wa mtu ambaye ana mabadiliko.
A reformer is that man, is that woman that is reforming.
Mtu wa mabadiliko ni huyu mtu, ni mtu ambaye anabadilisha.
Now remember this.
Kumbuka hii
The reason why God is searching,
sababu ya Mungu kutafuta.
God is looking for somebody who knows why he is needed.
Mungu anatafuta mtu ambaye anajua ni kwa nini anahitajika.
God is looking for who that understands why he is needed.
Mungu anamtafuta mtu ambaye anaelewa ni kwa nini anahitajika.
Because God has got his own blueprints.
Mungu anajua mambo yote.
Hello? God is not looking for people who feel we have to do it. He wants somebody who knows that you are God.
Mungu anatafuta mtu ambaye anajua yeye ameitwa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
So God wanted somebody who is willing to commit, to submit.
Mungu anatafuta mtu ambaye yuko na hiari ya kujitolea na kunyenyekea.
Metaphorically, seeking for somebody was an indication that there was a wall that needs to be built.
Mungu anamtafuta mtu. Ni ishara kwamba kulikuwa na ukuta ambao ulikuwa umejengwa,
There was a bridge that needs to be gapped.
kulikuwa na daraja ambayo ingekatwa.
We live in a generation that we express only solo spirit, solo gift, solo anointing.
Tunaishi katika kizazi ambapo tunadhihirisha upako wa uchungu na roho ya uchungu.
Everybody feels that I am anointed,
Kila mtu anahisi amepakwa
and everything must begin with me and end with me.
na kila kitu ni changu na ni changu.
I want you to understand something here.
Ninataka ukaweze kuelewa,
That when God is talking about a reformer,
wakati Mungu ananena kuhusu mbadilishaji, kuna vitu vitatu kuhusiana.
there are three things about this. Every reformer is a transformer.
Kila mbadilishaji ni wa kuweka utofauti.
Right there. Every reformer is a transformer.
Kila mbadilishaji ni mtu wa kuleta upya katika hali,
And every transformer is a transporter.
na yule anasababisha upya ni ye wa kusafirisha.
I will explain.
Nataka kueleza kuwa mbadilishaji
Being a reformer is a man that has been informed,
mtu ambaye anaelewa,
not based on his own desire or decision.
haitegemei maamuzi na tamanio lake.
Look here, look up, look up.
Tazama hapa, niangalie.
Every reformer is a transformer.
Kila mbadilishaji ni wa kuweka mabadiliko.
Every transformer is a transporter.
Kila wa kubadilisha ni wa kusafirisha.
Now, the blueprint is so important.
Ni ya muhimu kuelewa.
You see, when I stand here, there is a reason according to the calendar of God
Ninaposimama hapa, ni mpango kulingana na kalenda ya Mungu.
why I'm here.
Ni kwa nini niko hapa?
But if I divert or deviate from why I'm standing here,
Ninapogeuka, ni kwa nini leo niko hapa?
God will still be searching.
Mungu atakuwa bado anatafuta.
God will still be looking for.
Mungu bado atakuwa anatafuta.
That is why the church is not fulfilled.
Ndio maana kanisa haijakamilika.
We have men and women in the choir,
Tuna waimbaji kanisani,
but God is still searching another person.
Lakini bado Mungu anatafuta.
There are pastors here that God is still searching.
Kuna wachungaji, lakini bado Mungu anatafuta, kwa sababu
Because when it comes to ministry, ministry is linked to a flow.
inapokuja katika huduma, kwamba huduma inaelekea na mtiririko, kwamba huduma ni mtiririko,
Ministry is linked to a flow. The flow of commission.
kwamba mtiririko wa huduma, mtiririko wa kutumwa, mtiririko wa lengo, mtiririko wa huduma na mtiririko wa maono.
The flow of commission. The flow of mission. The flow of mission. And the flow of vision. Someone say, I love your word, O God.
Je, mtu aseme ninapenda neno lako e Bwana, napenda neno lako e Bwana.
Say, I love your word, O God. So ministry has to do with
Huduma inastahili
me accepting what God has said.
kwamba ukubali kile Mungu amesema.
Now, having the blueprint is knowing why God called you here today.
Kujua mambo ya baadaye ni kujua ni kwa nini Mungu alikuita hapa leo.
The blueprint is what God always visits
Kile ambacho kinastahili ni kile Bwana anatembelea wakati anataka kufanya jambo.
when he wants to do something. That is why when he wanted a king, he went to the house of Jesse.
Wakati alitaka mfalme, alienda katika nyumba ya Yese,
Because it was prophetic
kwa sababu ilikuwa ni kinabii
that a king shall come from the stem of Jesse.
kwamba kuna mfalme katika shina la Jese.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
So every reformer is a transformer.
Kila mtu wa kubadilisha, yeye ni wa kuleta utofauti.
Before I explain this, listen this, listen to this.
Kabla nieleze, sikiza kwa makini.
If the blueprint is manipulated,
Kama kitu cha asili kimebadilishwa,
how do we manipulate the blueprint?
tunabadilishaje hiki kitu cha asili?
I said the ministry is linked to a flow.
Nasema kwamba huduma inaunganishwa kwa mtiririko.
The ministry, Word Mission,
Huduma hii ya Word Mission
has got a vision.
ina maono, ni huduma,
It is a commission. And there is also a mission.
na pia kuna huduma.
So what is the blueprint here?
Ni nini hii ambayo ni chanzo chake?
The blueprint of the church is that
Chanzo cha mwanzo wa kanisa hii ni kuokoa, kukomboa, kufundisha na kutia nguvu mitume wa viongozi kupitia maombi na neno la Mungu,
to save, deliver, train, empower, disciple leaders through prayer and God's word for excellency and integrity for the coming of our King.
kwa sababu ya ubora na maadili, kwa kuja kwa mfalme wetu.
This is the blueprint.
Hii ndiyo lengo kuu.
So God is not looking for gifted people, but God is looking for a man here.
Mungu hatafuti watu wa vipawa. Mungu anatafuta mtu hapa.
You may not be in this ministry, but the very moment God sees you understand the blueprint of the house,
Unaweza kuwa katika huko katika huduma hii, lazima uelewe ni nini kusudi kuu la hii.
he dispatched angels.
Ni kwa anaachilia malaika, anatuma wajumbe kwako.
He sent messengers to you. I remember when Abraham at the age of 100 without a child,
Nakumbuka Abrahamu miaka 100 bila mtoto.
the Bible says he was sitting in the heat of the day.
Biblia inasema katika mchana
A man that is old with a prophecy
mtu aliye mzee na unabii ambaye haikukuja kutimia kwa upesi kulingana na mawazo ya watu,
that was never coming to pass. According to society, Abraham sat at the gate of his house in the heat of the day.
kwamba Abrahamu akaketi kwa lango la nyumba yake katika masaa ya mchana, na Biblia pia inasema akaona wanaume watatu, na vile alikuwa mzee akaweza kupiga magoti, akaweza kuinamia mfalme.
And the Bible says he saw three men, and as old as he was, he knew that service is the key. When Abraham saw the three men, he ran to meet them.
Wakati aliona watu watatu, alikimbia kukutana na wao.
Please, if you don't understand me, hear this.
Kama hutanielewa, sikiza hii.
You can be present here, but you can miss his presence.
Unaweza kuwa hapa lakini unaweza kosa uwepo wa Mungu.
Knowledge is key. The amount of your knowledge about your calling
Kwamba uwezo wa fahamu kuhusu huduma yako
will determine your status, will determine your results.
itategemea kiwango chako, itategemea matokeo yako.
And so I pray today, there are some of us, our hearts are close to knowledge.
Na sasa ninaomba leo kwamba mioyo yetu imejaa amani, tunajua zaidi, tunahisi tumewasili.
We know too much. We feel we have arrived. When the man of God was preaching, you don't know, but I felt like
Wakati mtumishi wa Mungu alikuwa anahubiri, au kujua, lakini nilihisi
you unlocked something in my heart.
kwamba uliacha kitu ndani ya maisha yako.
When it touched on the issue of love,
Wakati anaongea kuhusu jambo la upendo, alisema kitu,
he said something. And I took my phone and I texted my wife.
na nikachukua simu yangu nikatuma ujumbe kwa mke wangu,
I said, baby, I love you and I'm
Na nikasema baby, ninakupenda na je, nipate amina nzuri?
Can I get a better amen here? Because there was a blueprint.
Kwa sababu kulikuwa na jambo la muhimu.
He was speaking from a right source.
Alikuwa anaongea kuhusu chanzo kilicho bora.
Some of you want to become resources, but you are disconnected from the source.
Wengine wenu mnataka kutegemewa, lakini mmejitenga kutokana na chanzo.
Abraham knew that to enter into the presence of God, you need sacrifice.
Abrahamu alijua kuingia katika uwepo wa Mungu unahitaji dhabihu, unahitaji dhabihu.
You need sacrifice. He knew that service is the only key that brings a man to his office.
Alijua kutumika ni kifunguo peke yake ambayo inaleta mtu katika sijui ni nini ananasikiza, lakini ninanena kwako, ninanena kwako.
I don't know who is hearing me, but I speak to provoke you. I speak to provoke you. There is another dimension that is waiting for you in the kingdom.
Kuna kiwango kingine ambayo inakungojea katika ufalme, kiwango kingine Bwana anakungojea na malaika anakungojea.
There is another level that God is awaiting you. Angels are waiting for you. I pray let there be an escalation.
Ninaomba kwamba je, kumbe mlipuko unapotamani kumuona Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Let there be an explosion. Your desire to seek God, let it increase in the name of Jesus Christ. When the man of God was talking about pride,
Wakati mtumishi wa Mungu alikuwa anaongea kuhusu kiburi,
if you want the people who are proud, pastors, proud,
kuna wale wachungaji ambao wana kiburi.
our hearts are locked to information,
Moyo wetu umefunikwa, hatupati ujumbe au habari.
to knowledge.
Kwa kupata mafahamu, kuna watu ambao wameketi pale hawaandike kitu chochote.
There are people that are sitting down. They are not writing anything. How can your life?
Maisha yako
The Bible says, write the vision down.
kwamba andika maono chini na kuchochea leo, kuchochea leo, rudi kwa maono, rudi kwa maono.
I provoke you today. I say I provoke you today. You are going back to the vision. Can I get the loudest amen here? Abraham, listen, miracles don't just happen.
Abrahamu, sikiza, miujiza haitendeki tu
If nobody can say that this woman is anointed,
kama hakuna mtu ataona huyu mtumishi wa Mungu amepakwa.
I can bet with that.
Ninaweza kuja kanisani
I don't just relate with just anybody. If you come to South Africa, I don't have friends.
kama kwa marafiki, sina marafiki.
If you ask me now, look, I'm not saying that, how do you call it?
Unaponiuliza leo,
It is wrong to associate.
sisemi ni makosa kuhusiana.
Listen, there are some people, the moment you associate with them,
Kuna watu wakati unahusiana na wao
you will kill the blueprint of the house.
utaua maono yako,
They don't believe in the apostolic work.
kwamba kuna uaminifu katika kazi ya kitume.
I know a pastor that I sit under his feet.
Ninajua mchungaji ambaye ninakuwa chini yake wakati anahubiri, naandika kwa vitabu, lakini kwa sababu gani?
When he's preaching, I take notes. But one of the reasons why I understand him from a distance.
Ninamwelewa kutoka umbali.
He preaches saying that God has not sent any prophet.
Kwa anahubiri akisema hakuna mtu mtume nabii ametumwa na kwamba
Miracles are not real. He talks about things that are my God.
anaongea mambo kuhusu Mungu wangu.
If you think miracles are not real, look at my life.
Kama unatenda miujiza,
Can I get a better amen here?
angalia maisha yako.
A wretched man coming from the weakest family.
Mtu ambaye hakuwa na uwezo, ambaye anatoka katika familia ndogo, hakuna mtu katika familia ambaye amesafiri nje ya Afrika.
In my family, nobody has traveled outside Africa. Not my intelligence, not my giftings.
Si werevu wangu, si vipawa zangu,
Raw as I am, the Lord showed me mercy.
vile nilivyo, Mungu alinionyesha rehema.
Why? Because I saw the blueprints.
Ni kwa nini? Niliona mpango wa Mungu.
So a reformer comes to understand the vision.
Mtu wa kubadilisha anaanza kuelewa maono, na chini ya maono kuna kitu inaitwa huduma, ambayo ni katika ndoa,
And under the vision, there is what we call mission. That is why in marriage, the wife becomes the submission.
na mke anafanyika chini ya mume.
A lot of things are done by the man,
Vitu nyingi zinafanyika na mtu wa kiume,
but it is the woman that we see.
lakini mwanamke ndiye anapokea.
I pray that you become the mission. I say, I pray become the mission.
Ninaomba kwamba uwe huduma, uwe huduma, fanyike huduma.
I pray become the mission. How can you be here and people are struggling to come to church?
Unaweza kuwaje hapa na watu wanang'ang'ana kwamba ni nini tunatumia pesa zetu?
What are we using our money for? What do you use your money for?
Ni nini hiyo unafanyia pesa zako?
What do you use your talent for?
Ni kipawa chako unafanyia nini?
The mission is the means to arrive at the vision.
Huduma ndiyo mbinu ya kufika kwa maono,
And the arrival at the mission reveals the accomplishment of the commission.
na kuwasili kwa maono utimilifu ya huduma.
I know you have got needs.
Ninajua una mahitaji, ninajua una
I know you have got desires.
Biblia inasema mstari 6,
Seek ye first the kingdom of God.
tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni.
Seek ye first the kingdom of God.
Tafute kwanza ufalme wa Mungu.
Seek ye first the kingdom of God.
Tafuta kwanza ufalme wa Mungu.
Seek ye first the kingdom of God and his righteousness.
Tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake.
The righteousness is where we get it wrong.
Ni haki.
Listen, in the prophetic, there are things that you can see as a prophet, but God has not mandated you to speak.
Sikiza, katika kinabii kuna vitu unaweza kuona kama nabii, lakini Mungu hajakuruhusu kuvinena.
But because you want people to know that, hey,
Lakini unataka watu wakusifu, unakosea mpango wa Mungu.
you are missing the blueprint. Hit your neighbor and say, a reformer.
Angalia jirani, mwambie mtu wa mabadiliko.
It takes godly information
Inagharimu habari za kiungu ili kuzalisha matokeo ya kiungu.
to produce a godly reformer. Get amen here.
Je, nipate amina pale?
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
When Abraham sat at the gate
Wakati Abrahamu aliketi langoni, akaona wanaume watatu, akakimbia.
and he saw the three men, he ran. Listen to this.
Sikiza hii,
According to the Jewish law,
kulingana na sheria ya Kiyahudi,
old men do not run.
wanaume wazee hawaruhusiwi kukimbia.
Old people are not permitted to run.
Watu wa umri hawaruhusiwi kukimbia.
I pray that somebody will understand this.
Ninaomba mtu aelewe hii.
You see, the reason why you are where you are is not because God is not with you.
Na pahali ulipo si kwa sababu Mungu hayuko pamoja nawe.
Because you don't know how God works.
Haujui njia Mungu anatenda kazi.
I am saying this.
Nimesema hii,
You came here as a broke man.
ulikuja hapa kama mtu aliyefilisika.
You came here unmarried.
Ulikuja hauna ndoa.
You came here with issues in your marriage.
Ulikuja na mambo katika ndoa yako.
But as you open up your hearts, as you receive this information, I prophesy.
Lakini unapofungua moyo wako, unapopata huu ujumbe, natabiri, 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 kuwe na mabadiliko, kuwe mlango unapoinua mikono yako kwa jina la Yesu Kristo.
I say, I prophesy. I say, I prophesy. Let there be a turnaround. Let there be an open door. As you stretch your hands, receive grace. In the name of Jesus Christ. Look, you can sleep broke, wake up rich.
Unaweza lala hauna chochote ukaamka umepokea.
You can sleep today as a single person.
Unaweza lala kama mtu ambaye asiye na ndoa.
You wake up in the morning and there is a message of proposal.
Unaamka asubuhi, lakini unapata ujumbe wa mtu ambaye anaweza kukuulizia.
But it does not just happen.
Inapatikana, inafanyika kiurahisi.
You need to embrace the burden.
Unastahili kukumbatia maono haya.
God will not visit you because you are in need.
Mungu hakutembelei kwa sababu unahitaji.
The man of God was teaching, life is about answering questions, solving problems.
Kwamba unajibu maswali, unatatua matatizo.
I said to God, Father, I am going to Mumias to do your work, oh Father.
Nikasema kwa Mungu, Baba, ninataka naenda kufanya kazi.
So let angels go before me.
Wacha malaika wanitangulie.
Let there be fire in the place.
Kuwe moto mahali.
And so I declare there will be fire in your life.
Natangaza sasa, utakuwa moto, utakuwa na mabadiliko.
There will be turnaround in your life. Angels will help you. It's like some of you are not in church.
Malaika wengine mko kanisani, wacha kuwe na mabadiliko kwa jina la Yesu.
Let there be a turnaround in the name of Jesus Christ. I prophesy without fear. Because I've come to serve.
Nimekuja kutumika.
Do you get it?
Unaelewa?
Because I've devoted myself.
Kwa sababu nimejitolea.
I've got a beautiful wife,
Nina mke mrembo,
4 strong boys.
wana vijana wanne, wao ni marafiki zangu.
They are my friends. We spend our time together.
Tunakaa muda pamoja.
I don't have any friend.
Sina rafiki mwingine.
But please let me correct this.
Lakini wacha niweke sawa hii.
I make sure that my effort, my input in your life
Ninahakikisha kwamba bidii yangu ndani ya maisha yako
is not missed.
haikosewi,
Apostle Alain is one of the men of God that I respect and honor so much.
kwamba mtumishi wa Mungu Apostle Alain ni mtu ambaye naheshimu sana.
Look, if I don't have anything to say to him, I don't talk to him.
Kama sina kitu ya kusema naye siwezi kwenda kwake, kwa sababu sitaki kuwa na mazoea.
Because I don't want to be familiar. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Look, I don't have a friend to say, I drove my car. I don't have.
Sina rafiki ambaye ninaendesha gari langu kwenda kwake,
But there is no way in South Africa that my ministry is not felt.
kwamba hakuna mahali katika taifa letu ambapo huduma yangu haitafika.
Because as a reformer, you need to be conformed to the pattern of your assignment.
Kama mtu wa kubadilisha, unastahili kuwekwa muhuri uweze kuungana na mtindo ya jukumu lako.
That is why God took David into the cave of Adullam.
Ndio maana Mungu alimchukua Daudi katika
Oh, some of you
Wengine mnadhania Mungu amewacha, unastahili kurudi kanisani.
You need to come back to church. Some of you feel God cannot hear you because you are not serving well.
Wengine wanasikia kwamba Mungu hawasikii kwa sababu hauko mahali unastahili kuwa.
You are not serving well. Some people disconnected from this ministry,
Wengine walijitenga na huduma hii, wakadhania watafaulu.
thinking they will survive. No, you won't survive.
Hawatafaulu, hawatafaulu.
You can go to the mountain and pray for 40 days.
Unaweza enda katika pango siku 40.
Those that God has connected to this woman,
Wale ambao Mungu ameunganisha na huyu mtu wa Mungu,
everyone including myself, all the pastors, the anointed ones that are here, every small and big member, we are all here because of her.
kila mmoja na mimi mwenyewe, watumishi wa Mungu wamepakwa kila mmoja ambaye ni mkubwa na mdogo, sisi tuko hapa kwa sababu yake.
And if her ministry does not benefit from you, the angels of this house will never visit you.
Kama huduma yake haiwezi kukufaidi, malaika wa nyumba hii hawatakutembelea.
Can I get a better amen here?
Niweze pata amina nzuri.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And so when Abraham saw the angels,
Wakati Abrahamu aliona malaika, akakimbia kukutana nao.
he ran to meet them. Tell your neighbor it's time to run to church.
Ambia jirani ni wakati wa kukimbia kanisa.
Come on, don't say, tell your neighbor it's time to run to church.
Ambia jirani ni wakati wa kukimbilia kanisa.
Some of you are playing church. I will come to the level of giving.
Wakati tunakuja katika kiwango cha matoleo,
I say every reformer is a transformer.
kila ambaye anabadilisha ni mtu wa mabadiliko,
A transformer contains a level of voltage.
kwamba kifaa hiki cha stima kina kiwango cha moto, ina kiwango cha nguvu.
There is an amount of power in every transformer.
Kuna nguvu katika kile kifaa cha stima,
And the transformer supplies.
na hii kifaa kinapeana.
So when you are a reformer, ask yourself, am I a transformer?
Wakati wewe ni mtu wa kubadilisha, jiulize, je, mimi ni hii kifaa kina nguvu?
Do I have the power of the word?
Je, nina nguvu za neno?
Am I that man that through me people will hear about Word Mission?
Je, kwamba mimi ni mtu ambaye kupitia kwangu watu watasikia kuhusu hii huduma?
Some of you are here, but you are very far.
Wengine wenu mko hapa lakini mko mbali.
Look at your neighbor and say, hey.
Angalia jirani, mwambie hii.
Say, he is talking to you.
Sema ananena na wewe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
I love your word.
Napenda neno lako Bwana.
When you zoom into Ephesians chapter 4, verse 12,
Wakati unaingia katika Efeso 4:12,
it expresses the behavior of Abraham.
inadhihirisha tabia ya Abrahamu.
Abraham began to run
Abrahamu akaanza kukimbia
to meet the three men.
kukutana na wanaume watatu.
When he met them, Ephesians 4 says, this is Paul speaking here.
Wakati alikutana na wao, katika Efeso 4 inasema, huyu ni Paulo ananena,
He said, so I, the prisoner of the Lord,
akasema, mimi mfungwa wa Bwana
appeal to you.
ambaye ninawaomba.
How many of you feel you are a prisoner to God? When the man of God speaking, talk about titles.
Wakati tunaongea kuhusu vyeo,
Most people need titles before they can work.
watu wengine wanahitaji vyeo kabla ya kutenda kazi.
Wave your hand and say, Jesus.
Funga mkono wako, sema Yesu, sema Yesu.
Say, Jesus. Abraham knew that he was
Abrahamu alijua kwamba yeye alikuwa mtumwa wa Mungu.
a slave to God. Whatever that he did, he did it based on the inscriptions on the blueprints.
Chochote alichotenda alitenda kulingana na maandiko ya mpango wa Mungu juu yake.
Look here, look here, look here, look here, look here. Don't get distracted.
Tazame, nitazame, tazama hapa.
Look here. Whatever Abraham did,
Chochote Abrahamu alitenda,
he knew that whatever that I do,
alijua kwamba chochote ninatenda,
I must do it as unto God.
ninatenda kana natendea Mungu.
And so when he saw the three men,
Ndio maana alipoona wanaume watatu
he ran to meet them.
alikimbia kukutana na wao.
Whenever the house calls for people to come and work,
Wakati huduma hii inaitisha watu kuja kufanya kazi, unakuja kwa njia gani?
how do you come? Because of you, people have stopped coming to church. Because of you, people have stopped coming to church.
Kwa sababu yako watu wamekoma kuja kanisani.
How many of you have been the reason why people come to church?
Ni wangapi wenu wamekuwa sababu ya watu kuja kanisani?
I can imagine how a 100-year-old man will run.
Ninajaribu kuona vile mtu wa umri wa miaka 100 anajaribu kukimbia kwa sababu anamtumikia Mungu.
Because he's serving God. A reformer
Wa mtu wa mabadiliko
is a transformer.
ni kifaa cha kubeba nguvu.
A transformer is a man, a woman seated here
Kifaa cha kubeba nguvu hii ni kama mtu wa kike kiume amekaa hapa
who pushes people to serve God,
ambaye anawasukuma watu kumtumikia Mungu,
who pushes people to love God,
ambaye anawasukuma watu kumpenda Mungu, ambaye Analazimisha watu kuomba,
who pushes people to pray, Who push people to serve,
ambaye anawalazimisha watu kutumika,
who push people for evangelism.
ambaye anawasukuma watu kwa sababu ya uinjilisti.
Ask your neighbor, are you a reformer?
Uliza jirani, je, wewe ni mtu wa mabadiliko?
Praise the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Going through the book of Ephesians chapter 4.
Tukipita katika Waefeso mlango wa 4,
I won't read it. I'm just touching a few things there.
sitasoma, kuna mambo nitakuza machache.
Then Paul continued to say, with all humility.
Paulo aendelea kusema na unyenyekevu wote,
Tell your neighbor, serve God with humility.
pia jirani, mtumikieni Mungu na unyenyekevu.
Listen, we serve God with pride.
Sikiza, tunakuwa na kiburi
Pride. Gone are the days we can worship God and we lie on the floor.
kwamba siku za kuabudu Mungu na kulala zimepita, lakini leo
Today, you bought a new suit. Huh.
umenunua kiatu kipya,
Hey, Kabosha. You don't want to sweat for your makeup to be off.
hautaki kutoa jasho ili vipodozi vyako viharibike.
Then you're worshiping God in style.
Unamwabudu Mungu na mtindo fulani.
No.
Haisi hivyo.
The kingdom of God has suffered violence.
Ufalme wa Mungu inahitaji, ufalme wa Mungu inahitaji nguvu, na wenye nguvu wanaichukua kwa nguvu.
I said the kingdom of God has suffered violence. And it is the violence that can take it by force. You are supposed to be somewhere. The world is supposed to hear of you, but nobody knows of you.
Inastahili kuwa, dunia inahitaji kukusikia, lakini hakuna mtu anakujua.
You were supposed to be a topic, yet you are not even on top.
Unastahili kuwa kitu ya kuangalia, lakini hata wewe
Why will you sit down because of your makeup?
ni kwa nini wewe kwa jina la Yesu Kristo?
In the name of Jesus Christ, the foundations of your life, the foundations of your ministry be shaken in the name of Jesus Christ.
Kwamba misingi ya maisha yako, misingi ya huduma yako kwa jina la Yesu, mitindo ya maisha yako, mitindo ya maisha yako ibadilishwe kwa jina la Yesu.
The patterns of your mind, your patterns of your mind be changed in the name of Jesus Christ. Nobody knows you, and you are still sitting down like that.
Hakuna mtu anakujua na bado umeketi pale.
A reformer is a transformer.
Mtu wa kubadilisha ni kama kifaa cha kubeba nguvu.
That's one thing that I'm afraid of.
Kuna kitu moja nina hofu nayo.
I said, God, no matter what, please don't leave me. Please, that's the only thing. Please, God, don't leave me.
Nilimwambia Mungu kwamba katika hali zote usiniwache.
I know something, I can be very radical and stubborn. I know. Yeah. I can be very stubborn. I said, God, please, no matter what. That is my strongest prayer.
Hilo ndilo ombi langu kuu, kwamba katika hali zote Mungu usiniache.
It is only God who can love me the way he loves me.
Ni Mungu tu anaweza kunipenda ninavyopenda.
Can somebody say better amen here?
Mtu aseme
It is only God who can love you.
ni Mungu tu anaweza kukupenda
And because of the blueprint of the love of God, I am able to tell sinners,
kwa sababu ya mpango wa upendo wa Mungu. Nina uwezo wa kuambia utenda dhambi,
no matter how ragged you are, no matter how weak you are, no matter how wrong you are, as you come unto him, he will give you rest.
hata kama vile umekataliwa, vile wewe ni mtenda dhambi, vile wewe ni mtu mwovu, unapokuja kwake atakupatia pumziko.
Are there men and women here that says I need rest?
Na wengi wako hapa ndio wanahitaji mapumziko.
May the Lord help you in the name of Jesus Christ.
Wacha itendeke.
Clap your hands and shout the loudest amen here.
Piga makofi yako ukasema amina nzuri.
Finally, Paul mentioned humility.
Baba Paulo anasema katika unyenyekevu.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
A reformer.
Mtu wa kubadilisha.
Listen, if you sit here and you don't have the mission,
Sema kwamba unapoketi hapa na hauna msukumo, hauna maono ya nyumba hii ndani ya moyo wako,
you don't have the vision of the house in your heart, you are just an empty transformer.
wewe ni kama kifaa kilichotupu.
Somebody say empty transformer.
Sema kifaa kilichotupu.
Listen, there are some transformers I can even sleep on top of it.
Sikiza, kuna vifaa vingine vya stima ambavyo unaweza enda hata ukalalia.
There are some transformers me and my wife, we can sit on it and enjoy ourselves.
Tunaweza kuketi mimi na mke wangu na tukaweza kufurahia.
Why? Because it is disconnected.
Kwa sababu nini? Ni kwa sababu imetenganishwa na umeme.
You started very well.
Ulianza vizuri, ungeomba vizuri, ulikuwa umejukumika,
You could pray very well. You were very committed. But when you stop doing the right things the right way,
lakini ukaanza kufanya mambo sawa njia iliyo sawa.
not even a demon with a lizard spirit is afraid of you.
Hata mapepo, hakuna pepo lolote ambalo linaweza kuwa na hofu na wewe.
Not even a demon with a cockroach spirit is afraid of you.
Hakuna pepo lolote linaweza kukuogopa kwa sababu tayari wewe umetenganishwa.
Because you are disconnected. Look at your neighbor and say, mm.
Angalie jirani yako mwambie, angalie jirani mwambie,
Look at your neighbor and say, mm. There are some transformers.
Kuna vifaa vya umeme vingine
If you go closer to the transformer,
Unapokaribia hiki kifaa, unaona vile
see where they are seated now. You will hear sounds.
utasikia sauti,
You hear.
unasikia sauti ya mgurumo.
You don't go there.
Huwezi songa karibu.
God is looking for a reformer in the house.
Mungu anatafuta mtu
A man, a woman that God will download his power.
ambaye Mungu ataweka nguvu zake, ataachilia neema yake.
He will release his grace. And you hear that you are the foreigner who is in this house today that is saying, God, I am here, use me.
Je, uko hapa ili kwamba nani yako katika nyumba hii leo? Anasema Mungu, niko hapa, ninakuhitaji. Kwa jina la Yesu.
Hey. Stretch your hands towards me now.
Inua mikono yako kunielekea sasa.
Say, oh God.
Sema, e Mungu.
Come on, pray sincerely. Don't pray that prayer of pride. Say, oh God, have mercy on me.
Sema, e Mungu, Bwana rehema kwangu.
Say, oh God, bring me to the place of fellowship.
E Mungu, nilete katika ya ushirika, nilete maeneo hali inaweza tumika, nitumike na wewe e Bwana, kwa jina la Yesu.
Bring me to the place where I can be used of you, oh God. In Jesus' name. Someone say a beautiful amen here.
Mtu aseme amina nzuri,
A transformer is a transporter.
kwamba kifaa hiki cha umeme ni cha kusafirisha.
All leaders of this house,
Viongozi wote wa nyumba hii,
every pastor, every leader in the house here,
kila mchungaji kiongozi hapa, kupita katika mwaka
throughout the year, you didn't bring home just even 12 members. You couldn't invite not even one soul.
hukuweza kukaribisha hata mtu mmoja ama watu hata 12.
You are a damaged transformer.
Wewe ni kifaa kilicho kibovu.
You are a fault transformer.
Wewe ni kifaa kibovu.
If you are a pastor and for some reasons your territory has been touched,
Kama wewe ni mchungaji na kwa sababu fulani eneo lako limeweza kuathirika,
you need an expert of a transformer.
unahitaji mtafiti wa kifaa.
The Bible says, wheresoever the sole of your feet shall tread upon, thou shalt possess.
Biblia inasema popote miguu yako inakanyaga utamiliki.
I pray for the pastors of the house.
Naombea wachungaji
As you came to connect with the woman of God, let your transformer be repaired.
kuja kuunganika, wacha wakaweze kupokea nguvu.
Let your transformer be repaired. As you declare the loudest amen, any transformer in the house that is damaged, in the name of Jesus, let it be repaired now.
Naposema mtu yoyote katika bali ameathirika, wacha
Let it be repaired now.
kuwe na urekebisho, wacha urekebisho kwa jina la Yesu Kristo.
Let it be repaired now. In the name of Jesus Christ. As I take my seat, write this down.
Andika hii ninapomalizia.
A reformer is a minister.
Mbadilishaji ni mhuduma.
A reformer is a minister in a ministry.
Mbadilishaji ni mhuduma katika huduma.
So if you don't do things that are linked to the blueprint of the house, you're not a minister.
Kama hufanyi mambo kulingana na maono ya huduma, wewe si mhuduma.
You are a waster.
Wewe ni wa kuharibu muda.
So a reformer is a minister in a ministry.
Kwamba mbadilishaji huyu ni mhuduma katika huduma.
Write this down.
Andika hii pia
Christianity gives you access to heaven.
kwamba Ukristo unakupatia uwezo wa kuiona mbingu.
Christianity gives you access to heaven.
Ukristo unakupatia uwezo wa kufika mbinguni.
But the reformer's ministry
Lakini huduma ya mtu wa kubadilisha
gives him access to rewards.
inakupatia uwezo wa kupata tunuku.
Christianity will take you to heaven, that's okay.
Kwa Mkristo itakupatia nafasi ya kufika mbinguni.
But any minister,
Lakini mhuduma yoyote
listen, you don't minister in your own way. There's a blueprint here. Come and sit under this and minister. That's all I'm
huwezi kutumika kwa mpango wako mwenyewe, kuja ufuate maono haya.
God does not accompany Adonijahs. Men and women that want to do their own thing, create confusion, division. Sit under this and the anointing will come.
Mungu hafanyi kazi na watu ambao wamechanganyikiwa na kufanya mambo yao, lakini anafanya na watu ambao wako chini ya maono.
Ministry gives you access to rewards.
Kwamba huduma inakupatia uwezo wa kupata thawabu.
What we're doing today is as a result of ministry.
Kwamba kile tunafanya hii ni mfano wa huduma.
We grow every day.
Kwamba kila siku kuna kuongezeka.
I've made mistakes in ministry, and because I'm still ministering, God is helping me. I'm growing every day.
Kwamba ninafanya makosa katika huduma na kwa sababu ninaendelea kukua kila siku.
Number three, ministry is military.
Kwamba huduma ni kama kuwa mwanajeshi.
Ministry is military.
Huduma ni kama majeshi.
And so you got to be disciplined.
Ni lazima kuwe na nidhamu.
I think Second Timothy chapter 2 verse 16, if I'm not mistaken,
Katika Timotheo wa pili 2:16
talks about we should be able to endure any hardship.
inaongea kuhusu kwamba ukastahimili kila ugumu.
You are able to listen to your boss at work, but when you come to church,
Una uwezo wa kumsikiza mkubwa wako kazini, lakini hapa kanisani
when your pastor says one, you are offended.
wakati mtumishi wa Mungu atasema unakwazika.
Tap your neighbor on the shoulder and say, you are not serious.
Guza jirani yako, mwambie wewe si wa kumaanisha.
Tell the person you are not serious.
Mwambie wewe si mtu wa kumaanisha.
Now write this.
Andika hii.
This is what you have to be aware of.
Hii ni kitu unastahili kujua
A gifted rebel is not an asset. A gifted rebel.
kwamba mtu aliye na vipawa na ni muasi.
There are people among us, they are very dangerous.
Kuna watu katikati yetu ni watu hatari.
All they do is that they make sure that they discourage people
Kazi yao ni kuzusha wengine
from doing the work of God.
kutokana na kufanya kazi ya Mungu,
You don't know this woman of God, I don't trust her. If you don't trust her, it's your problem, not their problem.
kwamba unamwambia kwamba hujui mtumishi wa Mungu, mimi simwamini. Kama humwamini, basi hiyo ni tatizo lako.
Listen, when you point one finger towards a person,
Wakati unaashiria kidole kimoja kwa mtu,
the rest of the four is pointing at you.
iliyosalia nne inaashiria kwako.
There are some people that will never speak well of you. They will always say ill of you.
Kuna watu ambao hawezi kusema maneno mazuri kwako.
As we go along as a ministry,
Tunapoendelea kama huduma,
we will have gifted men and women around us.
tunaweza kuwa watu wenye vipawa, lakini kwa sababu ya usalama wako kama mtu wa mabadiliko,
But for your security, as a reformer, don't be contaminated.
usiweze kuharibiwa.
Stay away from gifted men, but they are rebellious.
Jitenge na watu walio hawa lakini ni waasi.
I always tell my leaders, whatever you do to me, you can't escape it.
Siku zote huambia viongozi, chochote unanifanyia huwezi kuiepuka.
I am a merciful father.
Mimi ni baba wa rehema.
But the Bible says, God is not a man that he should lie.
Lakini Biblia inasema kwamba Mungu si mwanadamu adanganye, kwamba kile mtu anapanda kile kile atavuna.
And he said, whatsoever a man sows, he shall reap. So you think you can talk about the servant of God and be free?
Huwezi kuongea kuhusu mtumishi wa Mungu na ukawa huru.
The reason why most gifted men are struggling is because of their mouth.
Ndio sababu ya watu wengi walio na vipawa na ng'ang'ana ni kwa sababu ya maneno ya vinywa vyao.
There was a time that a crocodile was trying to climb a ladder,
Kuna wakati mamba alijaribu kupanda ngazi na hakuwa na uwezo wa kupanda, na alikuwa analalamika, kwa nini siwezi kupanda?
and he couldn't climb. And he was complaining, why I can't climb? And then somebody told him, your mouth is too long.
Na mtu akamwambia, mdomo wako ni mrefu sana.
When the crocodile climbs, the mouth goes inside.
Kati mamba inapanda ngazi, mwambie jirani,
Tell your neighbor your mouth. Say, this mouth will kill you.
mdomo wako huu utakuangamiza.
Talk too much.
Unaongea zaidi,
Good things doesn't come from your mouth. All you see is negative.
vitu vyote unaongea ni vya kinyume.
May God help us in the name of Jesus Christ.
Bwana atusaidie kwa jina la Yesu.
I said, may God help us in the name of Jesus Christ.
Nasema Bwana atusaidie kwa jina la Yesu.
God help us.
Mungu atusaidie.
Please don't sit here and enjoy the grace of these ministers
Usikae hapa ukafurahia neema ya huduma hii
and follow people to speak ill of this woman of God.
na ufuate watu wanaonena uovu juu ya mtumishi wa Mungu.
I drove about 5 hours from my place,
Niliendesha gari kama masaa 5 kutoka kwangu,
took a flight from Johannesburg to Nairobi,
kuchukua ndege kutoka Johannesburg mpaka Nairobi, na pia nikaja mpaka hapa.
and flew and came to the side. I got meetings on Tuesday.
Tukaa baada ya mkutano,
As soon as I arrive at the airport,
vile ninawasili katika uwanja wa ndege, siwezi kulala,
I cannot sleep. I have to take my car and drive back.
lazima nichukue gari langu niendeshe tena.
So if this is a woman
Kama huyu ni mtu wa Mungu
that has been gracious
ambaye amekuleta watumishi katika nyumba kuwa baraka kwako,
to be a blessing to you, and what pains my heart is that there are some people, they will not even give a cent of an offering.
na hata kuna watu hawezi kutoa hata sendi ya sadaka, na pia watu
And there will be the people that will say that, hey, this woman, hey, we don't know what she's doing. But you were enjoying what she brought.
kwamba unasema hatujui, lakini unafurahia kila alileta,
This is an epitome of a reformer.
kwamba huyu ni kwamba ni pembe ya mabadiliko kwa sababu ya kuinua makanisa.
Collaboration of churches. Who is willing to walk with the vision and the mandate?
Ni nani ambaye ana hiari ya kuenenda na maono?
For you to know who a reformer is,
Ili wewe ujue mtu wa mabadiliko ni nani.
5 things.
Mambo matano.
Number 1, a deep passion for scriptures.
Ya kwanza, kwamba ana hamu kubwa ya maandiko,
A deep passion for scriptures.
tamanio kubwa la maandiko.
Number 2, a strong focus on Christ.
Ya pili, kwamba mtazamo imara kwa Kristo,
A reformer is passionate about scriptures. He's got a strong focus on Christ.
ana hamu kwa sababu ya maandiko na mtazamo mkubwa kwa ajili ya Kristo.
Number 3, an unwavering reliance on faith and grace.
Ya tatu, ni mtu ambaye asiyetingizwa na anategemea imani na neema.
An unwavering reliance
Kule kutoyumbishwa,
on faith and grace.
hawezi kuyumbishwa kwa imani yake na neema.
They always trust in God and wait for God to bring to pass.
Siku zote yeye anamwamini Mungu, anamtegemea Mungu kutimiza kila jambo.
Number 4, a commitment to living out one's belief.
Ya nne, kwamba ni jukumu la kuishi matokeo ya imani yako,
A commitment to living out one's belief.
ni kujitolea kuishi vile anavyoamini.
The reason why I don't associate myself too much is there are a lot of people who are Christians, but they don't believe in apostolic and prophetic. So I will not come close to you.
Kuna watu wengi ambao ni Wakristo na hawaamini katika unabii na katika utume, so siwezi kukusongea karibu na wewe.
You're not my enemy.
Wewe si adui yangu,
But I stand out with my belief.
lakini ninasimama kutetea imani yangu.
Whatever that we do here, most churches don't believe it. So please, don't let them stop you. Stand out.
Chochote tunafanya hapa, kuna makanisa haiamini, tafadhali hayo yasifanye ukazuiliwa.
Some of you are afraid to speak in tongues because people are condemning it.
Kuna wengine mnaogopa kunena katika lugha kwa sababu watu wanaikemea.
I speak in tongues like I'm not normal.
Ni inanena katika lugha kama mtu wa kawaida.
There was a time I sat in a flight and I started speaking in tongues until we landed.
Na kuna wakati nikaa kwenye ndege nikaanza ndimi mpaka wakati wa kushuka, na mtu akaniuliza wewe ni nani?
A man asked me, who are you? I said, I'm me.
Nikasema ni mimi.
Stand out. Live your beliefs.
Ishi kulingana na misimamo yako.
Finally,
Hatimaye
and a life dedicated to God's glory.
maisha iliyoiwekwa wakfu kwa utukufu wa Mungu,
A life that is dedicated to God's glory.
maisha ambayo yamejitolea kwa sababu ya utukufu wa Mungu.
It's all about Jesus.
Hiyo yote inahusu Kristo.
If we are serving, we are serving to the glory of God.
Kama umeokoka, umeokoka kwa utukufu wa Mungu.
If we are giving, we are giving to the glory of God.
Kama tunatoa ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu.
Whatever that we do, to the glory of the Father.
Chochote tunachokitenda ni utukufu kwa Mungu.
Stand on your feet right now, wherever you are.
Simama kwa miguu yako popote ulipo, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Father, we thank you. We give you glory.
Baba, tunakushukuru.
Begin to bless God for what you have heard.
Anza kubariki jina la Mungu kwa sababu ya kile umesikia.
Stand on your feet and bless the name of the Lord for his goodness upon the house.
Simama kwa miguu yako, anza kulibariki jina la Mungu kwa sababu ya uwepo wake, kwa sababu ya wema.
If I were you, I would open my mouth.
Ningekuwa wewe, ningefungua kinywa changu.
As a reformer, you need to take initiatives.
Kama ubadilishaji, unahitaji kuchukua hatua.
A closed mouth is a closed destiny. In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu.
Stretch your hands to the altar.
Inua mikono yako kuelekea kwa madhabahu.
A reformer.
Mtu wa mabadiliko, mbadilishaji.
A reformer. They are pace setters. Reformers are trailblazers. They do things that people don't do. They stand out.
Hawa ni watu wanatenda mambo wengine hawatendi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Stretch your hands towards me.
Inua mikono yako kunielekea.
And as you accord the declaration with your amen,
Na unapounganisha amina yako na matangazo, na hivyo itakuwa kwa jina la Yesu.
so shall it be in the name of Jesus Christ. May there be a transformation over your life.
Kuwe na mabadiliko juu ya maisha yako.
May there be a transformation over your life.
Kuwe na mabadiliko juu ya maisha yako.
May there be a transformation over your ministry.
Kuwe na mabadiliko juu ya huduma yako.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Let there be expansion.
Kuwe na kupanuliwa.
As you are beginning to follow the blueprints, may God fight your battles for you.
Unapofuatilia maono, Bwana apigane vita vyako.
May God fight your battles for you.
Bwana apigane vita vyako.
As you are dedicated and you have devoted yourself to support the commission, may the Lord lift you up.
Vile umejitolea na umejukumika kusimama na maono, Bwana akuinue.
May God lift you up.
Bwana akuinue kwa jina la Yesu,
In the name of Jesus Christ. Because you have decided to fight for the ministry.
kwa sababu umeamua kupigania huduma.
The Bible says when men are cast down, there is a lifting up.
Wakati wanadamu wameangushwa chini, kuna kuinuliwa tena.
As you support this house, may the Lord lift you up.
Unaposimama na familia, Bwana akuinue.
May God lift you Up.
Bwana akuinue.
May God lift you up.
Bwana akuinue.
He is the lifter up of our head.
Yeye ndiye anainua vichwa vyetu.
You came here to serve and to honor because your intention is right.
Ulikuja kutumika na kuheshimu kwa sababu nia yako inaomba kwa jina la Yesu.
I pray in the name of Jesus, may the God of this house make your life right.
Mungu wa nyumba hii aweze kwenda
Your life become right.
maisha yako
Your life become in order. In the name of Jesus Christ, I sense a lifting up
yakawe kwa jina la Yesu Kristo, kwamba ninasema kuna kuinuliwa juu ya nyumba hii katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
over the house. Shekura Batahata. Epetekepaya. You came here empty-handed, but you are coming back.
Leo tunakuja, unarudi
You are coming back with your testimony.
na ushuhuda, na ushuhuda wako sababu ni dhabihu ni sababu
You are coming back with your testimonies. The reason is your sacrifice. The reason is your service. May God arise.
Bwana ainuke, Bwana ainuke, Bwana ainuke,
May God arise. May God arise. And his enemies be scattered.
na maadui wako watawanyishwe.
Anybody that fights you is fighting God.
Yote wanayepigana nao anapigana na Mungu,
Anybody that fights this house is fighting God.
yote apigana pigana na Mungu, inaita mwingine, ina
I got the intervention, the visitation of angels. May the Lord fight for you.
Bwana akupiganie, Bwana akupiganie.
May the Lord fight for you. May the Lord fight for you. Shout the loudest amen.
Amina.
Give me some envelopes. Let me allow some people to bless the house.
Nipatie bahasha, nahitaji watu wakabariki.
Envelopes. Do you have envelopes? Where? Stretch your hands towards me.
Kuna bahasha.
Anybody that feels that I want to just sow into the conference, come forward.
Nataka ukachukue nafasi ya kupanda katika kongamano.
You want to give an offering, sow unto it. Run quickly. Give me an envelope. You want to sow something, come quickly.
Nipatie bahasha. Kama unataka kupanda kusimama na mkutano huu, njoo kwa haraka.
You want to sow into it, come forward. If you want to sow into the conference,
Kama unatamani kuweza kusimama na huduma hii, pigia makofi.
clap for him, clap for him. Please come quickly. I'm not going to commit. You want to sow something into the conference, come.
Nataka kupanda kitu kwa sababu ya huduma hii, njoo kwa wepesi, njoo kwa haraka, njoo kwa haraka.
Come quickly, come quickly. Come quickly. Come quickly. Who wants to sow? You want to give an offering to support the project.
Ni nani anataka kutoa matoleo yote kusimama na kazi ya Mungu?
I believe there are only two people here. God bless you.
Mungu akubariki.
I thought you were going to run. Some of you are broke. We talk of money, you stay there, you remain broke. Under this atmosphere.
Wengine wenu mnakosa pesa na tunapoitisha pesa mnabaki ndivyo hivyo mnabaki.
Sow into it.
Kaweze kupanda mbegu katika huduma hii.
You are a pastor.
Wewe ni mchungaji, unamwaminia Mungu kwa sababu ya mwingilio
You are trusting God for an elevation. With the pastors, I will challenge and I will charge them.
kwamba ninawatia changamoto
Not a minimum of a 12,000. Number 12 stands for the governmental power.
kwamba nambari 12 inasimamia nguvu za kipekee.
When you sow into somebody's life,
Unapopanda mbegu katika maisha ya mtu, unafungua milango zako.
you are opening your doors. Who is here who wants to sow into the conference?
Ni nani yuko hapa pia anataka kusimama na huduma?
Please don't waste my time. Please, I beg you.
Ninaomba tafadhali tufanye kwa haraka.
If you're a pastor, you want to sow a minimum of 12,000.
Kama wewe ni mtumishi wa Mungu unataka kupanda 12,000, unaweza simama mkono wangu wa kulia.
You can stand on my right here. Stretch your hands towards me.
Elekeza mikono yako kuelekea kwangu kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Who else is coming?
Ni nani mwingine unapenda kwa kuja?
Sir, you want to come? You want to come?
Kama unataka kuja, njoo.
I'm talking to you, sir. I see you are contemplating. Listen, the only way you can open the door is to have a key. Anybody that holds back money does not have money.
Mtu yeyote ambaye anazuilia pesa hana pesa.
Sometimes you need to let them know the cost involved in the conference. Let them know sometimes. The thing is for free. You don't know how much it spends. Look at the way I'm sweating. And you are standing there.
Angalia namna natoa jasho na weko pale na hujui pia hata gharama ya huu mkutano.
Choristers, I will provoke you.
Ninawachochea.
Is there any minister who wants to join me here? My time is up.
Wakati wangu umekamilika. Kama unakuja, kuja.
Stretch your hands towards me. Stretch your hands towards them.
Elekeza mikono yako kwangu.
Let the voice of the blood.
Wacha sauti
Let the voice of the blood.
ya damu.
Let the voice of the blood.
Sauti ya damu.
Wait, open your eyes.
Fungua macho yako.
Do you know why I called you?
Unajua ni kwa nini nikuita?
Bring it down.
Apostle says, forgive me, I promise her I'm going to give her the shortest sermon ever. And the man of God prophesied with his mouth. Be very careful what the man of God said. He said, no, you don't know what the Lord will do.
That's right.
My intention was just to spend just an hour. Sir,
Bwana,
the reason why I was pushing you is that
sababu niliyekulazimisha ni kwamba
whatever it takes to have money, you have it. But yet, your finances are not in order.
chochote kinahitajika uwe na pesa unacho.
Wave your hands wherever you are.
Inua mikono yako popote ulipo.
But God will help you.
Mungu atakusaidia.
Wherever you are standing, say, oh God, help me.
Popote uko sema, e Mungu nisaidie.
Oh God, help me.
E Mungu nisaidie.
Is there anybody who wants to sow into it?
Je, kuna yeyote ambaye angependa kusimama na mkutano huu?
Father, I speak prophetically.
Baba, ninanena kinabii.
Sir, let me talk to you.
Kubwa, wacha nikunenee.
God loves you.
Mungu anakupenda.
As you were coming,
Vile.